Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Okay. Is any question for him? Yes, there. The mic is behind you.
Asante. Naitwa James Shabasheka kutoka Times FM. Kwanza kabisa hongera Feisal Salum kwa mchezo mzuri. Zilizopita lakini pia leo umekuwa man of the match. Swali langu liko kwenye upande wa performance kwa ujumla kwenye timu yako. Nini kimekuwa kigumu zaidi kwa wenzio, kwa maana teammates, kwa kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu kwenye mchezo wa leo, kwa sababu Watanzania wameondoka kama kichwa kiko chini kidogo? Nini ilikuwa shida zaidi?
Haikuwa shida. Tumeenda na game plan yetu alichotufundisha mwalimu katika uwanja wa mazoezi, lakini wapinzani wamekuja kutuheshimu sana, wamekuja kwa kutupa heshima, na ndio maana mchezo leo ukawa mgumu sana. Kwa hiyo wameziba nafasi ambazo tulikuwa tulizofanyia mazoezi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata alama moja. Hivyo.
Yes, there on the back.
Naitwa Davis Meria kutoka runinga KTN nchini Kenya. Feisal, congratulations of course for your good display of the game. Kwangu tu nahisi kwamba ningependa unijibu hili swali. Je, umeridhika na matokeo ambayo timu hii ya Taifa Stars imeandikisha katika mechi ya leo? Na je, hii inaipa hasa timu hii picha gani ama dhamira gani wakati mnatinga katika robo fainali, ikizingatiwa kwamba pia mpinzani hatakuwa mwepesi katika hatua hiyo?
Mimi kama mchezaji katika matokeo ya leo sijaridhika nayo kwa sababu tumetegemea ushindi katika mchezo wa leo na wenzetu wametuheshimu. Ndio maana mchezo kwa mgumu leo, hatujapata nafasi ya kuscore. Kwa hiyo zaidi tumemaliza katika michezo hii, tutaangalia sana robo finali vipi tunaenda katika mpinzani ambao tutapangwa naye na kupata matokeo inshallah. Mchezo huu ushapita, tunaangalia mchezo ujao.
Okay, thank you, Feisal, and good luck for the next step.
Thank you.